Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ni vlog jamani, tutawapeleka mjini Mombasa, tutaenda Mama Ngina pamoja na Swahilipot na watoto wa familia jamani, walikuwa wanani pressure, Rukia tunataka kutoka, Rukia tunataka kutoka. Nikaamua jamani, leo siku ya Jumapili niwapeleke huko side za Mama Ngina na Swahilipot. Mimi hapo Bi Rukia nishajiandaa na abaya langu jamani, nimevaa hii abaya lakini kuna joto Mombasa, yani imeniharibu sura, rashes alafu zinawasha. Anyway, tukatoka na watoto, maana ilikuwa ni lawama jamani, Rukia tunataka kutoka out, kutoka out. Nikasema jamani, siwezi kutoka na watoto hawa out, lazima nitoke na mtu mzima mmoja. Wifi yangu akaniambia ni Rukia, basi twende pamoja. Maskini nikatoka 40 hiyo hiyo siku, nikamwambia jamani twende, maana sistangu na mamangu walikuwa wamechoka. Nikasema ha, nikachukua kundi langu la watoto tukaenda nao out, tukachukua gari hapo. Unajua nikienda side za Mama Ngina napenda sana kuingia hizi side za Ganjoni alafu nitokee Kizingo, maana side za town kuna kuwa na tafash, kuna kuwa na watu wengi. Tukapita na side zetu za Kizingo hapo, tukafika Mama Ngina ambayo ni Lighthouse. Wifi yangu akaniambia nini, ukitaka madafu mazuri unakuja hapa sijui kwa Babu Chondo Chondo ndo anauza madafu mazuri na kachri. Tukafika hapo tukaoda madafu. Mimi nikifika Mama Ngina lazima niode madafu. Nikaoda madafu yangu matatu, nikachukulia na watoto, tukachukua na kachri tukachanganya za viazi na za muhogo. Alafu najua tena watu wa Mombasa, watu wa pwani tunapenda masala. Nikamwambia jamani, nitile masala ya kutosha na ndimu. Lakini sikushuka kwa gari kwa sababu hakuna mtu mzima mwingine, ikabidi nikae pale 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 kwa gari. Nikaletewa kachiri zangu hapo za muhogo, lakini masala hakunitilia venye ninavyotakikana. Lakini mashallah kachiri zake zilikuwa tamu na madafu yake pia mashallah yalikuwa na maji. Tukamaliza hapo na watoto, nikamwambia nini jamani, kulikuwa na event hapa ya Swahilipot, yani watu wameorganize wenyewe, watu wanauza vyakula vyao na biashara zingine tofauti. Mfano akaniambia nini, basi Rukia tuende wapi? Swahilipot. Tukajichukua hapo, it's not far kuanzia Mama Ngina till Swahilipot is like 5 to 10 minutes, not that far. Hao tukaenda zetu, tukafika hapo, mashallah kulikuwa na watu wengi, lakini it wasn't that interesting, ama sijui kwa sababu nilikuwa niko na watoto, so I didn't feel that really interesting. Anyway, hii ndo tour ya Swahilipot, watu tofauti, watu wanauza manguo, yani vitu tofauti tofauti, vyakula. Lakini kitu ambacho kimeleta hapa sana ilikuwa ni mambo ya kula. Tena wajua Bi Rukia napenda mambo ya makulati makulati. So nikafika, kitu cha kwanza ambacho nimechukua, nilichukua hapa juisi ya karkadee kwa mwanamke mmoja, mashallah ilikuwa ni tamu. Chupa moja ilikuwa ni 100. Nikachukua juisi yangu ya karkadee, alafu hapo kulikuwa na kama show kidogo, wanaume walikuwa wanacheza nyimbo za Kigiriama hapo. That part made it more interesting, mashallah walikuwa wanacheza tu, watu wakawatumbukiza hapo na vipeni, yani vihela vidogo vidogo, cause unajua mtu akiperform kidogo lazima nyinyi pia muoneshe appreciation, so we just gave them a little thing. And then hapo kama unavyoona watoto they were so enthusiastic, yani ilikuwa so fun this part, I really really enjoyed it. Kama unavyoona hapo mtoto wa mjombangu hapo like alikuwa anacheza mwenyewe. Oh my god, like I really like this part. And we had to continue with the tour of the Swahilipot. So afterwards, we stopped at Sherry Dallas. She was with her sister, mashallah. They were super, super friendly and welcoming. So we bought hair oil. A small bottle went for 600 and she had a big bottle. I don't know how much the big bottle costed. And she also sells shampoo. So we bought small bottle of oil and then we bought mabuyu ya Malindi. Alikuwa anauza for 250 per box. Then moving on to the second stall, kulikuwa na msichana hapo anaitwa Yusra, my cousin's friend, because afterwards my family came afterwards because I didn't want to buy anything mpaka niulize watu because I don't know which people sells good stuffs hapa in Mombasa. So tukanunua hapa visheti kwa Yusra and they were so amazing. And then afterwards we went to Fathi Shawarma hapa. Huyu ni classmate wangu ambaye tulisoma naye madrasa. Tukanunua shawarma hapa, mashallah, they were so tasty. One shawarma went for 100, which was so cheap. And these were my cousin and my other family because kulikuwa na wengine tumewacha kwa gari. Hapo tukatembea kwa sababu ilikuwa Kuja mambo ya kula, mambo ya samaki na mishakiki. Tukaendelea hapa, tukastop kwa huyu mwanamume, tukanunua mishakiki na pweza hapo, mashallah ulikuwa umechoma vizuri. Nikamwambia jamani, nitilie ukwaju na ndimu vizuri. We nilikula nyingine, hata pia nyingine nikabeba, mashallah they were so so nice. Mshakiki mmoja ilikuwa ni 40, alafu pweza nusu ilikuwa ni 200, then pweza mzima alikuwa 400. Mashallah walikuwa watamu. Kama hapo nanena birukia, nishashika mshakiki wangu. Alikuwa amekula, alafu nyama yake mashallah ilikuwa laini. Usiseme na ngisi wake, ngisi wake alikuwa pia mlaini. Yani I enjoyed this part, yani kitu ambacho ni cha kuchoma ama ni samaki ni nyama, mimi hapo count me in. Alafu tukasimama kwa msichana mwingine hapa, alikuwa anauza vitu vya harufu, castle powder and different types of things. So the only thing which I bought here ilikuwa ni fitna. Nilipita mara kwanza akanukishia, so nikaambia nitarudi kwa sababu nilikuwa nataka kujua fitna yake how long it lasted. Mashallah fitna ilikuwa inanukia vizuri mpaka nilipofika nyumbani, fitna ilikuwa inanukia vizuri. A small bottle went for 400 and a big bottle went for 800. So nikanunua tatu, yangu na wifi yangu na ya cousin yangu. And then tukaenda kwa Slash hapo, Mr Slash B, mashallah glasi moja ya Slash ilikuwa ni 100, plain it doesn't matter, mix, mashallah the prices were so affordable. Yani hiyo glass ya Slash went for 100. Mimi nika mix hapo nikachukua lemon with strawberry. Oh my God, the combo was so so amazing. And then the guys were super friendly and so charming, mashallah. I even had to take an extra one. Nilituma mtoto akanichukulia extra one. La hili joto la Mombasa, you need to have something cold, like you need to drink often. Oh my God, but this Slush, oh my God, they slap so hard. Yani mkija hapa, kwa sababu hii event it always open Saturday and Sunday the whole December, watakuwa hapa katika Treasury Square. Ikafika time ya kwenda nyumbani, it was around 8:30 hapo in Mombasa City. Oh my God, it was so beautiful, a lot of lights. You know, it's Christmas, so of course Mombasa City needs to be decorated. I was so impressed because Mombasa was so clean. Oh my God, like I, as how do you call it, Abdul Samad Sharif Nasser did an amazing job. So we arrived home and these were the things which I bought from Swahilipot: visheti, mabuyu, mimbu oil, nikanunua na hizo fitna tatu, nikanunua na vyakula mishakiki hapo. I did a bit, yani nilinunua vitu kiasi. And I hope mmeenjoy hii vlog yangu. Ikiwa mmeenjoy hii vlog yangu, msisahau ku like, mkilike video zangu inakuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.
Nzuri mashallah. Mpaka sasa inanukia.